Ndugu zangu, niwaombe sana, niwaombe sana, kwa yeyote yule anayemiliki silaha kinyume cha sheria, kinyume cha utaratibu, ajue kabisa kwamba hiyo silaha ni haramu, ni haramu. Kwa hiyo aisalimishe haraka sana kwenye vituo vyetu vya polisi, lakini pia kwenye ofisi za serikali za mitaa, kwenye watendaji kule. Wewe peleka tu hiyo silaha, iko mahala pema na itaweza kufika katika vituo vyetu vya polisi.
Naiomba jamii yote ya Wanamorogoro na Tanzania kwa ujumla, tuhamasishane, baba, mama, mjomba, shangazi, kaka, babu, turejeshe hizo silaha haramu katika mikono ya polisi, kwenye ofisi za serikali, kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 mpaka tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka huu 2022, ili jamii yetu iweze kuishi bila hofu, tufanye kazi za kujitafutia kipato bila hofu, na mwisho wa siku tuweze kujenga nchi yetu kwa manufaa ya sisi wenyewe na vizazi vyetu vijavyo.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaeleze, kamanda ametoka huko amekuja hapa, amekuja kwa lengo zuri, nia nzuri. Polisi ni rafiki wa kila mtu. Yoyote anayejijua na miliki silaha sio kihalali, asiyefuata sheria angerejesha. Unaweza ukasema baba yangu amekufa, alikuwa anatumia silaha kihalali, mimi nimerisi, lakini tunatambua jina la pale sio la kwako, ni la baba yako. Kwa hiyo ukimiliki wewe, manake unamiliki tofauti. Sasa tumetoa ofa ya miezi 2, turudishe.